Na huku kwetu sisi vile vile tunayo mambo hayo. Design ya nguo nyingine zimechorwa, nyingine zina mapicha ya watu, Bob Marley na manywele yake na gitaa lake, anakuwekea mtu mgongoni au kifuani, na huko anataka kusali msikitini. Sasa zama fujo, namna ya fujo inavyokuwa. Mtume wa Mungu, usije ukasema kwamba mimi hainidhuru kitu hii, mimi hainondoshei khushui hii. Hapana, mtume wa Mungu amebabaishwa na guo alilopewa na Abi Jahmin, kamrejeshea mwenyewe, kaambia du, limenishughulisha, nipe jingine bora, nipe hilo lako hilo lililokuwa rangi yake ni moja tu, lina sufi tu, manyoya tu, hilo kwangu mimi ni bora zaidi. Akirukuu mtume anayaona mambo yalivyokaa yale madishdasha na maghasia na mapambo, anajiona kama kawa mfalme gani sijui, yakiinuka hivi, halilifai. Kwa hivyo tupunguze punguze, kama sikuacha kabisa. Akihisi mtu kwamba huu sasa ni wakati wangu na kwenda msikitini, basi zile nguo zake za kidunia zile hatumkatazi, aziweke kando kwamba sasa ninavaa za kwenda kwenye ibada special. Kuna nguo special za Kiislamu za hishma na taadhima. Unakwenda Kiislamu, unakwenda kiibada ibada, unakwenda kicha Mungu msikitini. Huna haja ya kumfanyia ria mtu kwa guo lako lilivyokaa na hivi na hivi, hapana. Wakati wa kuswali angalau ufanye hivyo. Wakati mwingine mwenyewe pengine kuna kazi zako hazikuruhusu na makanzu Royal Air Force na uniform zao, sijui Nurul Uyun na uniform zao, Sahibul Ari Banato na uniform zao. Vipi waliweza katika mambo yao ya kidunia uniform zao wasiweze kuweka nguo maalum ya kumheshimu Mwenyezi Mungu katika ibada? Vipi wasiweze hivyo? Tahamaki mwanamke mbali ya kanga hiyo, akiinua mikono kwapa zake ziko nje, maziwa yako nje mbele ya Mola wake, akiinua mikono viko nje, vikanga havimfiki na vikanga vimekaa vibaya vibaya, anakata kwenye kiuno chake, anakaa vibaya vibaya mbele ya Mola wake, anakaa hivyo. Kwa nini? Hebu kwani itamharibikia nini? Atapata hasara gani kama atautafuta mkanzu wake au kanzu mbili tatu special kwa ajili ya kusalia, si nyumbani, si msikitini? Haya mambo kwa hakika utaona madogo madogo, lakini wallahi kwa Mwenyezi Mungu makubwa sana. Watahsabunahu hayyina, mtayadhani kwamba ni mepesi, lakini wa huwa inda Allahi adhimun, mbele ya Mwenyezi Mungu makubwa mno. Haya mambo haya yanaharibu khushu ya sala. Hata mtume wa Mungu amesema nibadilishie nguo.